Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana katika Alexander TV kwa siku ya leo. Of course tumetembelea Mahonboy kwao na RECHOPIAH. Sasa hivi RECHOPIAH alikuwa anaumwa. Ni kwa takriban wiki kadhaa hivi zilizopita alikuwa ni mdhaifu, so tumekuja hapa Homeboy ili tuweze kumjulia hali, lakini pia tuweze kufahamu mawili matatu kuhusiana na hali yake ya kiafya. So RECHOPIAH, mambo vipi kwanza?
Salama.
Uko poa?
Ya, Mungu anasaidia.
Anajalia.
Ya.
Okay, poa poa. Kwanza hongera sana, naona mambo ni mazuri sana. Yeah, mambo ni mazuri.
Asante.
Okay. Poa poa. Kwanza sasa hivi RECHOPIAH kuna mambo mengi ambayo yametrend kitaani, pamoja na kuwa wewe uko umetulia nyumbani, lakini kitaani kuna mengi sana ambayo yanazungumzwa kwa ajili yako. Labda nikupe ubuyu. Sasa hivi imetrend kuwa wewe ulikuwa unatoka na Spy Mkorofi na ujauzito ambao unao ni ujauzito wa Spy. So kwanza baba watoto wako anaitwa nani? Baba Kijacho, I mean.
Hapo kuzungumzia kuhusu baba Kijacho itakuwa ni ngumu kidogo.
Yeah.
Labda kwanza twende na habari moja moja, maana umeniletea tetesi hapa sijui ya spy.
Okay.
Labda kwanza unijuze vizuri na mimi nikujibu vizuri.
Nataka nikupe mchongo sasa mzima complete kwa sababu kazi yangu ni moja. Nataka kwanza nikufahamishe. Kilichopo ni kwamba sasa hivi mitaani inafahamika, walio wengi wanazungumza kuwa wewe ulikuwa unatoka na Spy before, Spy Mkorofi, director Spy. So baada ya kutoka naye tumeona muda mfupi uliopita hapa directly tukaanza kusikia tetesi kuwa wewe ni mjamzito. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimetrend sana kitaani na mpaka sasa hivi inasemekana kuwa wewe ni mjamzito na ujauzito ambao unao ni ujauzito wa director Mr. Spy. Lakini kwanza nikikumbuka awali, kama muda mfupi uliopita uliweza kuposti kwenye mitandao ya kijamii, labda ulikuwa unasumbuliwa na baba Kijacho hivi. Nakumbuka zile status umeziweka wewe, si ndio?
Ya, nimeweka.
Yeah, so kwa upande wako unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na issue ya wewe na Spy Mkorofi?
Da. Yaani kusema kweli mimi hizo steka ndo nini tetesi?
Tetesi ya.
So stress ndo akili zishayumba.
Inasemekana ya lazima.
Magonjwa mtatusamehe.
Lazima.
Hizo tetesi zao ambazo
Lakini za kawaida, ni za kawaida, ni mambo ya kawaida.
ya tetesi zao ambazo wanazozinani za kusema kwamba mimi kutoka na Spy, labda mimi kwanza nikanushe kusema ni uongo.
Yeah.
Na kweli Recho ni mjamzito, lakini sio ujauzito wa Spy.
Okay.
Mimi sijawahi kutoka na Spy. Spy waga namheshimu kama kaka yangu sana tu, yani kuacha kwanza mambo ya urafiki nini nini, waga namheshimu Spy sana.
Yeah. Okay.
Na najua hata hivi ninavyoongea hata yeye pia anawaga ananiheshimu sana. Hata hizi taarifa kwake najua zitakuwa ni geni sana kusikia kunatoka taarifa kama hizo tu kwamba yeye anatoka na mimi au mimi niliwahi kutoka na yeye au kwamba ujauzito ni wa Spy. Na hiyo ni ngumu sana na haiwezi katokea. Yule ni kakaangu na mheshimu. Na kama raia walikuwa wameshaanza kuongea hivyo kuwa ujauzito ya ni wa Spy, kwa hiyo ningewaomba tu watulize mzuka.
Yeah, ni wengi sana.
Watulize mzuka. Hivi punde tu mimi nitamtambulisha baba watoto wangu, baba kijacho wangu, watamjua. Ya maana nitaposti kila kitu fresh, mambo yatakuwa poa.
Labda usiwahi kuongea huko kwa maana hapa walio wengi wanafuatilia taarifa ambazo ni sahihi. Hapa kwetu tunasemaga kuwa tunatoa taarifa za ukweli. So tumeona kuwa hatuwezi tukaridhika na tetesi, ndio maana tumeona tukutafute direct, pamoja na kuwa unaumwa, lakini tumeona tukikutafuta basi tutakuja kutuliza yani ule uvumi ambao uko kitaani na tutapata ukweli. So in brief, of course huko wewe ni mjamzito, lakini sijaona kama kuna ugumu wowote wewe kutambulisha baba watoto, baba Kijacho I mean. So kilichopo labda anaitwa nani?
Ya ugumu haupo wa kumtambulisha, ila unajua kila kitu ni maelewano.
Naweza nikamwongea hapa mbele ya media, kumbe yeye kule alikuwa hajataka nini afahamike.
Kwa hataki.
Ya kufahamika ndo
Why, Recho?
anaweza kataka kufahamika kwenye familia yetu, maana si unajua mtoto wa kike akichukua ujauzito lazima familia mbili zikutane, ujauzito ni wa nani, wa fulani, fulani vipi?
Kwanza ni fursa unajua.
Yeah, ni fursa.
Kukupata wewe ya. Amekupata. Amekupata.
Kwa hiyo yeye bado hajakubali. Hajakubali kutambulishwa kwenye media yoyote ile. Yaani nikae nimuongelee tu kwamba baba kijacho ni mtu fulani, bado hajataka. Ila akitaka tu, ndio maana nimesema hivi soon. Hivi punde tu akikubali, Mungu akimjalia neema, akikubali basi mimi nitamtambulisha.
Okay.
Yeah.
Yes bana, asante sana mtazamaji ambaye uko pamoja nasi. Hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera. Of course tunapiga story na RECHOPIAH. Tumetembea maomboi kwao hapa kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo tunataka tuviweke poa. Kazi yetu ni moja tu, kukuletea taarifa ambazo ni za uhakika. So kwanza before RECHOPIAH, muda mfupi uliopita uliweza kuonekana kwenye Facebook, kwenye WhatsApp ukiwa unaachia status fulani hivi ambazo ni screenshot za kama vile maongezi fulani ambayo hayakwenda sawa inbox. Pale kulikuwa nini ambacho kilikuwa kimeendelea ndani?
Yeah, mimi nikikumbuka yale alikuwa ni mambo ya familia. Yalikuwa ni mambo ya mimi na baba kijacho wangu.
Yeah.
Ya, kuna baadhi ya maneno tulipishana, tuliongea, yani hatukuendana kimaneno yani.
Yeah.
Ya, nikajikuta nimekwazika sana. Sasa nikashindwa kuzuia hasira. Moja kwa moja nikaweka public, watu wote ya najua mimi ni mtu mwenye nikiposti kitu lazima watu wakifuatilie sana, watu wengi sana.
Pale. Watu ni wengi sana.
Kwa hiyo tu mimi ningeomba tu anisamee, maana ilikuwa ni hasira, ilikuwa hata haistahili mimi kufanya vile. Maana maongezi huwaga yanaishia ndani, mtapigana kichapo cha sawasawa humo na yanaishia ndani, mnatoka nje mmeshakuwa salama salimini.
Okay.
Lakini mpaka nilifikia kufanya vile niliumia, afu nakuja kuimagine mimi ni mjamzito.
Yeah.
Kwa mjamzito waga hataki zile za kelele kelele sana, kuumizwa nini. Wakati tunataka tu tuwe na starehe zetu mpaka mwisho, Mungu anasaidia tunajifungua. Kwa hiyo nilijikutaga nimeumia, nimepindukia, nikawa nimeposti.
Okay.
Ya, ningeomba hata alipo akisikia hii SMS ikimfikia anisamee, na mimi pia nilishamsamea. Na aliishaga tu, tuseme alipita.
Yashapita.
Ya.
Sasa hivi ni fresh.
Ya, sasa hivi tuko poa.
Okay. Labda elekeza neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuata kupitia Alexander TV Online.
Mashabiki wana kwanza, mashabiki mimi niseme mashabiki nyie ni wanafiki sana.
Wanaboa.
Wanaboa sana.
Okay.
Wanakwenda naongea maneno ambayo hayapo. Yeah. Imagine hivi mume wangu akisikia hayo maneno ya kusema eti sijui wewe ujauzito sijui ni wa spy nini na nini. Hivi kweli hela ya kula mimi nitaipata kweli?
Hautaipata.
Nyie mashabiki mnaonisikiliza, hela ya kula nitaipata? Au nyie mtatoka milangoni kwenu mnakuja kunipa mimi hela ya kula?
Au spy atachukua gurudumu.
Si ndo hapo mimi nawashangaa. Kwa hiyo bana, niwaambie tu hao mashabiki wakiwa wanapata habari kunihusu, hata hatujazoeana, tuna chat kila na namba zao na namba zangu. Wajaribu hata kunitumia SMS. Waniulize niwape ukweli sahihi. Maana najua sisi wasanii ni watu wa kwanza kupelekewa habari hizi, yani mbaya mbaya sana.
Okay.
Utakuta unapelekewa habari za hivi, yule malaya, yule hivi na hivi, tulimkuta baa fulani, utamkuta hajawahi kukuona, ila anataka tu akuharibie CV yako.
Okay.
Ya, kwa hiyo ningeomba tu wawe makini sana kwa kupokea habari kama hizo. Ya, na niwakanushie tena kuambia huu ujauzito sio wa spy. Baba mwenye mtoto yupo na Mungu akisaidia watamfahamu.
Okay.
Ya.
Sasa hivi yuko hapa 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 nyumbani au vipi?
Ametoka.
Ametoka. Okay. Poa poa, asante sana mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi, niko na picha behind the camera. Niseme sina la ziada. Bye bye. Alexander TV for professional update.